السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ichiwa leo ni tarikhi 16 mwezi wa 4 2022, na ni tarikhi 15 ama 14 kawaji waragiluka za Ramadhani, mwezi wa Ramadhani 1443. Chiko karka Radio Barawa karka mui wamini inshallah taala chinakinenza barnamiji yitu ya kila munti huwa inakulao saa 8:30 mpaka saa 9 wa robo jisio inshallah taala. Na barnamiji yitu ni darsi za dini lamnazgani chitakhadiro kurubisha rozitu kamujitu subhanahu wa ta'ala karka mezi uyu wa fadla, mezi wa maghfira, mezi unakulatana wa hurri na mulo rahma za mujitu zinakumiminiko, lazima kuwasiti na khsaidana china kudadhali kuwasiti na kulawa karka kuwa karka wantu watakuwa min alfaizin. Isa tena karka darsi yitu ya yana shirangalile umuhimu wa maadamu kuondoka kudora waqtiwe. Wakati wako ndiyo rasulmalio, chondoka shtereza waktiwo takhshalayata duniani na takhshalayata akhira. Na wakati wawe jisawe ambila uje ukhupisiro isa siku 15 takriban. Leo wengine nafunga siku 15 Ramadhani, mujitu adile ayaman ma'dudat, ni siku za kuwaranga tu manzine nusu isizizivushile isakabilo izo zikhupisiro zikhulasire haskhadire kuruda chiwawe fanyize khairi, mshukure mujitu mshukure na chiwawe ondoshe kufanya khairi, leta toba dadharata izo zisero ndizo muhimu zaidi. Innama al-a'malu bil khawatim, kurangalo mtu malizei sio jisai anzizo. Isa tena chidadharateni inshallah taala umri uje wakati upisiro ipisire unakuyo mujitu na iwo, lakini isa ndiwo wakati wo wawe kuondoka kudadharata moi karka muntu kuelela adui ya nafsiye ni kuondoka khtereza waktiwe chimaliza khtereza ka wakati mingine miezi mingine ni nkuru nako kuondoka katika mezi wa Ramadhani, kuondoka khtereza wakati ka usinzizi kamipira kamigemo kamibashari kaminini. Hakika takuwa siku ya kiyama takuwa na kuyuta katika jewantu wanakuyuto. Sasa tena leo chinakulangala ni sababu gani humpeleko muntu kwaye na kuondoka na kubasha waktiwe kazintu mala yaanihi zintu tazina maana kuweto ni sababu gani? Chirangale ya kandra ni aljahlu biqimati alwaqti, kwawe hisi ba maana qima ya waktiwo kwawe hisi naktoshani normale tutakulala takuondoka takulala takuondoka, kila muntu moi uchivuka umri wa upungushire, kila mtu moi uchivuka umri wa upungushire, wa maana kurubilile kenda katika kabrio. Isa tena hisi siku kama zikusalilo wekhtara kistereza nishalai kasama malakul mauti chikhilila tachimpamali mulku wa dunia nzima ichimamba habira siku moi hakukhirili, habira saa moi hakukhirili moi katika sababu ya muntu kuondoka kubasha waktiwe ni kuwaye yo khima ya wakti baha isi wesa chiwa muntu haisi tana khadira kulawanganya ijiwe na dhahabu tana khadira tambula amma tana tambula dhahabu ya wanafakhi na dhahabu ya kakalila haisi ba maanaye ijiwe iko ni ijiwe ni kama maana chihaba tutakuo na nampa chijiwe nampa na dhahabu mara hata ijiwe nampa iwarakhana nampa pesa mara hata iwarakha nawe takuwa ni jisio yo qima yako wantu wanakudadharata kasomo kasadaka tarawih tahajjudi wanafuturisha wantu wanafanya mekwawe ondoshere enzere na kuteza na kuteleza wakati wo ni shalai takuya shalayata. Ama sababu ya pili humpeleko muntu kwaye na kudhiisha wakati we ni alkasal, kuondoka kwawe wele ajizi kasilani, hata tunafikirila uyo wakati wo na wala hisi kwa wakati ocho kupunguka kwa ni umriwo unakupungukilo kwawe masiku mazima takibashatila wantu basha wakati wao katika zintu gani katika Ramadhani wa moyo takuona katika Facebook takuondoka Takuwa mukarka mi Twitter, takuwa mukarka mi WhatsApp, takuwa mukarka mijitu ayo. Ramadhani katike wantu wanakuzora na Qur'ani, dhikrullahi na Mungu kusaliliwa mtume nafanya na zingine. Isayi kalente mukarka misimu na kubasharata na kutazama game na kufanya mijitu na kuminini kila chintu masku na karanta ziko filme kuletoa ugazoa ba wantu kaenda kuwaona kaungamilizo Ramadhani yao kuwaona kuetolewa mifilme musalsalat Ramadhani. Iwaliko ni shahru alquran, isa unakujaribu kubadilowa shahru musalsalat wal aflam. Kwa hiyo musalsalat hizi na mifilme, kwa hiyo mtu nakaranta na kubasharata na kudhiisha waqtiwe katika mijabu ayo chima wenzi wa kuma matarawihi wanakulomba, wanakhsalla, wanasujuda, wanakuondoka, wanasujuda, wanakuondoka wekuwayo umukalente tu na kulangala mijitu ayo ni ukasilani uleto na muntu takuwa ya kuyuta siku ya kiyama. Ama ya tatu, sababu ya muntu kudhiisha waqtiwe nawo ndiwo thamani nkuru katika maisha yo na kamiloa iyo wakati ni kama simu madamu tete yeleza simu chaja paka iyo, lakini chaja kuzila isa tena kila muntu nakhtumira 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 itakumaliza chaja chimara takingila kabrini kama isa tena omuntu mathali na safari baidi na chaja takhtukula isa tena husula natumika hikma iyo simu yake natumika hikma telefanoye sondoke kubigira wantu mibashari minini ichondoka kakandira ichimzimira basi takuhalikika kaka mibanya ayo mahala minza kurba hata mutamdirka hanayo, lakini chiwaye na usimu na telefano yake takadira kubigira wantu takadira fanya na sulo takuwa inamelela. Isa moi katika sababu za muntu hondroko hudhiisho waqtiwe ni dhiya'u alhadaf, haisi baye hadafu yake ni niyo mina kudadharata Ramadhani na kumerani minunzila kakhsani nresela hapa duniani miresela ni sabaharara tukwamela kiinshiriza tu nani kuja kuna kulala kuzara hayawani bahuja hayawani huna hayawani ulala hayawani uzara weresela ni muntu pela akhiri mujitu kukallifile kwawe kuondoka fanya ibada wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun mujitu takumba majini wala wanadamu illa moi katika hadafu nkuru ni kuwaye na kuondoka na maabudira mujitu jalla jalalu chiwabe hisi na kumiranimi katika Ramadhani takuondoka hata kakako sochintuba itakupitira khasara ni muntu Ramadhani na mujamunti wake ni sawasawa tu yisaikisala moi ntamara kusoma Qur'ani kakake ni sawa sawa tu. Khasara nkuru ni hiyo watu wema wachilata kila chintu wachilekela katika Qur'ani wachidadharata wachifanya khirati masku wachia chia hayisha masku yao kasara na Qur'ani munti kasomu na akhlaqi na dadhari na iftaru saimina wachihayisha masku yao na munti yao ni ibada na wachimerani na niniyo hadafu nkulu inasulowa patoa muntu sulo na mere katika mwezi wa Ramadhani. Zintu nyingi ziko lakini lata chengele izine taqwa Allah usulo kwawe na kuondoka na kupata taqwa mujitu dire ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Adire mujitu eni watu min mujitu kutiba alaykum siyamu ifanyiza fardhi iruyino funga mwezi wa Ramadhani kama kutiba ala alladhina min qablikum jisa umati wa mbele wafanyiza fardhi nani fanyiza fardhi fanyiliza kasababu gani? La'allakum chondoka nchifanya yani nakamuroa nchiretamaka yani nakureboa la'allakum tattaqun ntakhpata taqwa usulua mtu kwa Ramadhani na kudadharata na kupata taqwa. Na taqwa Mtume sallallahu alaihi wasallam de taqwa hahuna ni kalbie kwayo inakingira khaufu ya mujitu subhanahu wa ta'ala na kudarbata siku yaita kudirka maneno mujitu na kutumila Qur'ani ya mujitu na mdhukura mujitu tanamniwara mujitu na kushukura neema za mujitu tanakufurila neema za mujitu. Oyo ndiye peto taqwa taqwa liwanile. Ya pili hadafu nkuru husulowa kwawe na kudadharata kila munti wa Ramadhani Na muntu chondoka shifunga, man sama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, usamehewa madhambi yote chondoka funzile kwa amina murla na moja chimaliza ajiriza na kulinda kamojitu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Haikutoshi sio kwa midhambi yo shipangulilo na chileta toba zambi zihaba mojitu kupangulila na mikuruka toba kupangulila kwa wewe takenda janani chifahari hiyo chondoka masku chimaabudia mujitu qiyamul layl wanazuoni ndio ni salatu tarawih hadire tasamehu madhambio. Isa tena hadafu ni kuwawe Ramadhani isilawe illa nawe samehela madhambio saidaruhuyo katauba chimaliza natire mujitu na kusameha na hizi dhambi zingine za bahaba chimaliza kuwawe samehela. Hadafu ya tatu ni mujitu kila masku, walillahi utaqa'u minan nar, mujitu kila masku nayo wantu wala tuhurina mulo kila masku. Isa tena naondoka nawe lomba Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina ummahatina minan nar, moja tami shingo zitu chilate na hurri na mulo si na wazee witu wote chilate hurri na mulo. Hadafu yani kulu nayo ni kwayo itakawanyoa Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, ni bora kulko miaka 83 na nusu, bora kulko afdali kulko miaka miezi 1000 ya ibada tukupumzika tashkhadara. Isa tena muntu kuondoka kuwaye na kuwa kaslani kuwaye wakati kama oyo wantu wanakudadharatu izo wekalentetu nakibashatila matezo bashari karata, wallahi takuya kuyuta takuyo. Isa tena lazima wawe na kudadharata na moi katika sababu nkuru ya maadamu honroko hubasho waqtiwe bila yeye hatakiwa ni suu tanzim, kuwaye hana nidhamu hana programa hiondokera yeye isalila hifanyiza uradi yendera kazini chidirka kusoma Qur'ani ondoka husudowa kabla ya Ramadhani kuwawe na unidhamu andishire tanguwe takuondroko mitakuondoka takingia choroni kasunna chimaliza taksala chimaliza takusoma dua hizo chimaliza takenda taksala tahajjudi chimaliza tafanya sunna ya kuja suhuri chimaliza takenda misikitini taksala jamaa sala ya sunna haindrati takaranta misikitini takuondoka msabiha mujitu hata iwa ichilawa chimaliza takuondoka taksala sala rakaa mbili za ishraqi takpata ajri ya hijja na umra chimaliza takenda nyumbani kupumzika chimaliza takienda kazini kumera riziki za halali sala ya shpimbi ya la pili ya la kuja taksala ka wakati kudadhala wakati wa dua ni mustajaba kwami takizuromba ningi kudadhala tafutura kama pema maghribi chiningilila takenda futura makipumura habumoyi marungoyo yanayo haki nawe chimaliza takenda kwami takenda mapema khsala ishai qabla takhsala hizo sunna za tahiyatul masjidi na zingine sunnatul wudui chimaliza takhsala tarawihi takudadharata takweta dhikri tamnoma mujitu chimaliza takinendra nakati nakati mfanyilize ruhu ya kila munti saa fulani tasa fulani mitakusoma Qur'ani juzu kadha. Isa chiwabe na nidhamu yako zimaye hubashi hutari wakati huo apa wakati huo apa utakufanya zintu za muhimu ni chimpi muhimu mara takuondoka wewe takufanya chintu hata muhimu nayo ni Ramadhani. Isa takufanya priority ni ipi muhimu zaidi ni hii mfanyie hiyo mbele chimara hii chimara hii chimara hii. Na moi katika sababu za muntu hondroko hubasho waqtiwe hudhiisho waqtiwe na takuyokshalayata ni kuwaye nayo menza movu arrafiqu su menza movu takubashiriza waktiwo menza kila muntu akienda tarawehe lero duchi basharata bumoi wako awaje ukarantoa utezo karata bashatoa lero iko mpira game iko Champions League iko lero iko fulani na fulani na tezo lero ndoshfanye EC kila muntu nakhsalawe masha Allah mbele wah bas menza movu takupeleka zibarzani takupeleka kubasharata menza msura takuvuta mahala za kheri takhambia be chimalize tarawihi chimalize leo nasoma adhkari chimaliza yo Qur'ani yaka sikumaliza lata chimalize wesomele juzu kama ikumi lata nami jandarate bisabatu komeze nami kumiza tami kulala menza msura kupeleka kudora waktiwo kuwawe na kutumikila jisa sura lakini menza muvu khudhishiriza wakati hata hiyo sala za jamaa utakuwa na kulata moi. Katika sababu nyingine ni ataalluqu bidunya, qalbi kwa ifungamini na dunia Mikazi ya dhinila, hayya ala salati, hayya ala talfumu awaze mtakisalila mudawe na sulo kwawe na kuije qalbi khabardari dunia. Kazi fanya kazi ni ibada, lakini isondoke kwayo inakangamiliza akhirayo. Isa tena usuloa so kwawe istarehe tuminoondoke kataratibu ya mitakuondoko takuondoka saa 3 neza munti takhsala hapo fijiri. Isa tena sunna za suhuri zingine, wa bil ashari hum yastaghfirun, wantu mujitwa dire watu muumini ni awaje wakati wa suhuri hapo wakati wa tarawihi hondroku wana mnombo mujitu istighfara mujitu hapo dua zao wazina kujibua. Isa ikhalbio chiwa ifungamene na dunia tuwe umri utakupita hata habari wetu nafikiria ba akhira usuloa kwawe kila mtu ijisawe ni kuharibishiriza dunia na akhira kuharibishiriza akhira ndiyo maisha ya daimu. Mujitu de bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndiyo maisha ya takuwako ya kuwara ya daima. Sababu ya saba ya muntu kuondoka kuwaye na kubasha waqtiwe na kudhiisha ni tulul amal, kuwaye ipupa nayo mishko ma 50 mishko ma 70 mintasa isatuni mubjana belata mbasharate mudama shingimelpeta kunrawo takuwa mtu mzima minami takudadharata minami takunduka tahajjudi minami takuije na khupelo kuwawe takhoma haidipi muntu ambila isha ni kama hufi na dadharate ya kwa kila akhira kama nakufukesho. I'mal lidunyaka kaannaka ta'ishu abadan, fanya dunia yo ni kama takuisha daima, sio kitu jumba jisichi ije kwa msafiri karibu kifile waka sura kila chintu nidhamisha sura na akhira yo kaannaka tamutu ghadan, kama kesho bamasuachi lala sonroki dadala tajisio. Kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire waliko na mamura Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam nambire kun fi dunya kaannaka gharibun, wa isha katika dunia ni kama martitwe so kako chenda kanuba muntu weni marti si inshe kama ni kako bas tena kwa wewe na sula kubadila zili na kubadila zoroko na kubadila iyi soba kako we ni martitu marti ya gharib kun adib kana takadabu ni kawantu isahadire au abiru sabili ama ni muntu nakpitondila tu ni kama lazima mini na kenda mkhudisho ishkile bulo hapo na kujosh khadara hapo ndio dunia na kugudbata yalla na kienda safario ni akhira nkako asili si wakulaitu adamu lazile akhira satena si nasi lazima kudadharata oyo wakati witu wasi china kutumira jisa sura. Ndio Sayyidina Abdullah ibn Umar hadire chiwawe khingile masku sirinde koma fijiri ichikhingila fijiri sirinde koma masku hadire wa khudh min sihhatika limaradika, tumira ondoka tumira afyayo tasawe khilila maradhi dadharata wa min hayatika limautika, tumira uhayi wako kuwaka iyo mudawe takhililo mauti kuwawe washile iyo akhira yako. Na yingine inshallah taala baada dakika mbili tatu shtakanza kuwasije nafungula telefano zitu ikhtara hizo suali inshallah taala. Imoi katika sababu ya muntu hudhiisho wakati ni ataswif, sawfa atub, sawfa a'malu, mitakhfanya, mitakuleta toba, mitakenda hija, mina mitakhtomora zaka, mina takhkuhado husulofanya. Isa ndio chiwawe Mtume sallallahu alaihi wasallam adire ondoka hadire ightanim khamsan qabla khamsin, dadhalata adire faidishiriza zintu stano tasastano kupata sirinde tu kwami adire dadhalata ujanao tasawe kuwa mzee, dadhalata hayiwo tasawe kufa, dadhalata afiyayo tasawe kupata maradhi, dadhalata firagha yako mudawe na wakati kutumia sura tasawe kuondoka kupata maradhi, ushababu wako ujana wako tasawe kuwa mzele, na chimaliza ghinaka qabla faqrik, utajiriwo pesa zawe nazotumia waka sadaka jari yafanya kabla yawe kuwawe na kuondoka na kuwa fakiri katika kabrini ama mali yanakulata. Sababu ya kenda ni 10 inshallah chistalilo huwa muntu Waqtiwe na kubasha katika chakuja nyingi kikuta zaidi ibada tafanya haba usinzizi zaidi takenda ningi zinakhulato chidafarata tujisika mijitu mala yanihi na mikodhi na minini takuwa ni katika wantu wanakubasho wakati wao na umri wao. Akhiri ittiba'u alhawa, kurasha hawa ya nafsi. Nafsi yapendi kenda misikitini sala tarawihi takulata, nafsi nasulawe kenda sala za jamaa kulata takulata, nafsi nakufanya fanya ije mzima upendi kusoma Qur'ani takulata, nafsi nasula bashari kurangala mipira wawe na kenda zibarzani kwa watu kubasharata tafanya hapo tena takuangamiza duniani, dunia na akhira. Na umri wa maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam yadiri ni 60 mpaka 70, habu mopito, lakini mwenye miaka 10 hufa, 20 hufa, 50 hufa, 60 hufa. Wal-lailu mahma tala, masku yanawe mali kiasi gani, fala budda min tulu'i al-fajri, lazima fijiri takuya. Wal umru mahma tala, umri unawe mure, fala budda min dukhuli al-qabri, lazima itakuya siku takiingira kabrini. Zawe dadaleto ndiyo matundayo na chiwawe dhiishize ndiyo khasarayo, sichidhiishe wakati witu. Hizo ndizo sababu 10 za muntu kuondoka kudhiisha waqtiwe takuwa khasarete duniani na akhira. Insha Allah chimalize barnamiji yetu leo chiko kaka Radio Barawa na shtakara telefano insha Allah taala isa lilfunguro 41 51 51 0 0 0 61 41 51 510. Insha Allah chiko dakika 15 wasi chinakhtara simu insha Allah. Assalamu alaikum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Inao na hafayo?
هنا عبد الله، هنا hapa Baghdad.
Inayo.
هنا عمر باز علي.
Omar Bazi.
Eh.
Naam, swali Omari.
Baba nakwambia Sheikh ito swali ma tena kwa maana ma kama hapa.
Haya, bismillah.
Nakwambia maana mu nafunga na mahkama na soma hivi kwa maana soma mshahara na ndio muuzo.
Sawa, barabara inshallah. Shukran. Sitakujiba kasa isa kama kawili ha?
Hai.
Haya. Inshallah. Somo ifungila hiyo telefoni ifungila chibige somo na sala na kwa hada akhuna Umar Bazi kumuntu nafunga lakini hasali swali ya kanda hiyo inshallah tutakutana zingine beshi kwa matano chimaliza shtakizijiba zote kama.
Assalamu
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inayo
لا تقاتلوا لي بغداد.
Abdul Qadir Nureni.
Eh.
Gema mashaallah zideni.
Sheikh nakusemi ukami nafunga ya kufanya kwa kuma ila yani.
Hadeni chiwawe nafunga
Tangu fatime.
chimaliza fanyizeni
Ngora tika kwa fatime mobi si na.
nafunga chimaliza kulangala filme sio kwayo takhsiha somo ya mujisai kwa dozi
Eh. Eh.
barabara shtakujiba kama kawili inshallah. Naam, inshallah shtakhtara swali tano shtakizijiba hizo ama kisata zingine inshallah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inao nani na hafayo inshallah?
Abdul Qadir Idris Khairi hapa Baghdad.
Inao Abdul Qadir nani?
Abdul Qadir Idris.
Abdul Qadir Idris yo
Eh.
ka Baghdadi. Ai zimiza yo ije simu. Hiyo yawe na kasirizo zimiza. Abdul Qadir Idris inshallah bigatena inshallah. Kitindishire bigatena suali istakhtaro tasa inshallah. Naam. Inao nani tena?
Ila Abdul Qadir Idris Khairi.
Abdul Qadir Idris. Naam, igema.
Eh. Naambia kuna swali na so mu qadir apa kamishti amakali.
Barabara barabara inshallah.
Eh.
Kama kawili shtakujiba inshallah.
Shukran. Abdul Qadir Idris kaafa Baghdadi bishiro na kuhada muntu chiwaye na usomo takhadira paka miskhi insha Allah. Suali yane. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Inayo na hafayo
Sheikh Muhammad Abdullahi.
inayo Muhammad Abdullahi lina zimiza yo ijintu yo yawe na kasirizo darsi zimiza chiza Qadir kas Muhammad Abdullahi dilo
Sheikh Muhammad Abdullahi.
Muhammad Abdullahi sio barabara. Suali yo
Mundu na fungo. Jega somo iko.
muntu nafungo ninyo
Mundu na fungo na jego. Somo iko.
nakhteza matezo
Inshallah.
linda be suali yo tasa skipata muntu nafunga nayo ni
Mundu na fungo jega somo iko.
tilanziro jega barabara inshallah. Asante inshallah. Inshallah stakhtara swali moja ingine shtakizijiba hizi numake shtakizinenzo inshallah taala. Swali ine chinazo hapa chipige telefano ni funguro 41 51 51 0 inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inayo na hafayo
Muhammad Jilani hapa wala.
Muhammad Jelani, mashaallah. Bishire mara nyingine siku ijayo
Yuzana
Muhammad Jelani gema gema mashaallah. Hafayo wadajirsi
Mashallah. Izana suali zinaona maana suali na harga mumpu lazima ifunga me bakati za hiyo jinta fulani harga hiyo itaje fulani.
barabara inshallah barabara hargabu na ije fulani. Asante. Haya, shukran. Inshallah isa suali ziko mbele inda sichibige simu dakika tano chizijibe hizi chimaliza shtakizijibo stalo simu tena. Suali ya kanra Umari Abazi Baghdadi na kuhada mashindamana na menziwa mi na kuhada kwa muntu na kufungo chiza sala somo ya hayiko ni jisai. Somo na sala ni ibada mbili mbalimbali. Muntu shifunga chondoka funzile kakhsaye takhsala humambili somo ya muntu oyo lipa somo iyo yiko, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire wako wantu watakhfungo karka somo yao hawapati chintu illa ndala na oni na chondoka mimasku takuondoko fanyizo zae fanyizo hizo kiyama takuondoko takpato kuwaenda faritu zote hizo thawabu zitakistereza. Isa tena na chintu cha kandra cha muntu sabatowa siku ya kiyama ni sala. Sala chiwawe tunayo ibada zingine zote takuwa tazina khifa chintu. Isa tena lazima wawe na kudadharata na funga na sala na kudora sala tano. Ibada ya sala na ya somu wazinakinenda pamoja, lazima insha Allah kwawe na kufunga. Lakini ukadiri mambila muntu lelo sala moja ila silo kwawe somu yo lelo tayiko rudira ukadiri mambila, lakini hal takhpata thawabu muntu tariku salati, hapo ndio takhpata iqabu kama jitu chiwawe na kuondoka na kutereza sala hasa katika mwezi wa Ramadhani. Suali ya pili Abdul Qadir na kuhada takhadira kurangala filmemi Ramadhani yokwayo takubatila somo yo taiko, lakini thawabu zako zinakendra mato. Aya ni neema kumabudila mujitu wamona kusomela Qur'ani, wamona kendra misikitini, wamona kendra kazini, wamona fanyiza khairati lamna kalamuna wezako na kenda kalanta kurangala filme somuyo yiko hambilowi lipa kasawe na kurangala filme, lakini ni katika waje watu watakuyuto siku ya kiyama wawetereze wakati wo bashizo muda wenzi wanakudadharatu salla mtume Qur'ani Wanamdhikuru mujitu wamukarka itikafu wanafanyo wekwawe karente na kurangala mifilme takuya kwawe na kuyuta siku ya kiyama. Ama suali ya yane, suali ya tatu Abdul Qadir Idris bishiro na kuhada Ramadhani katike muntu khadira paka barafumo ama paka miskhi hukhadira huwa inayo inakudhura somuye barafumo ama miskhi haidhuri somuyo yiko taina isma shida muntu kuondoka khansa mudaye na kendro katika wantu kuwaina kunuka miskhi ni sura na ni sunna. Mfano siku ya jima mudawe na kendro kowa kuvara nguo sura paka miskhi ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa tena lakini ichiwa niimuke na kuondoka katika Ramadhani katike na kuotera na paka miudi na paka miatari mibarafumo na kulawandirani kwaye na kenda tarawehe ama na kenda mahala takhpata madhambi. Muhammad Abdullahi na kuhada chiwawe kinzile jega nayo itakudiba somoyo. Jega haidibi wala haibatili somo, lakini chondoka chitinda ijega iwovu haimridhishi mujitu wala haimridhishi mtume na kuondoko na fananisho ruhuyo na makafiri iwa siku ya kiyama takuwa na awaji watu awishfananisho nao. Almar'u ma'a man ahab, Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mmoja takuwa na ujewaye chimpendo. Isa tena langala musulowa chiwawe na kutinda jega tinda chintu cha mujitu takhpendo takhfurahikilo si chambila chimnangali Mtume sallallahu alaihi wasallam chilangale masahaba sala chinda jega sura yawe hata chibigwa martike ndaka Mtume sijere wengine hifanya chita lamna kalamuna kila chintu chimaliza hata kuonoa utria na iwa basi kwa chintu hicho chiovu kingia nao misikitini hata ujera ni mbovu isa tena, lakini haibatili somoyo. Ya tano ni Muhammad Jelani na kuhada chiwami na hargabu chiwami hargabu inwalize takhadira tala yodawa khtiramhurani izo dawa mikarka awajewantu wasomelelo tarafa madawa iko tarkhansa tarafa hargabu iko dawa hutilowa karka maimamulo moshi betakuumizo inhalation method vilowa na yo dawa menthol crystals ama olbas oil iko hadoa takhtira karka mai mamulo takhfinika chita jisi oyo moshi unakhingiro itakhufungura nzimaye chita icho itakhufungura. Isa tena wanazuoni wako hadiro kwa muntu chondoka shitira mpurani nikakazijetundu shitira mpurani mai yatakenda mara yatakoma lmironi make yatakpita numake somo yatakuwa inakubatilika wako wanazuoni wa izo. Isa tena we chiwawe na sula kutumila ziko zijintu izije kama abufasi jisi muntu isitiro jisi ziwe kompurani tujisi hufungo mpura utomoro jisi humfunguko ama jariba na huko awe na kutumia masiku inshallah taala mujitu na khondolela dibu hiyo ishtakhtara telefoni mbili inshallah itakubigoa isa ishtakhtara hizo chimaliza barnamiji yetu ya leo takuwa chimalize chondoka hapa takuwa chiko misikiti wa Hajasani na takuwa chiko hapo pamoja na Sheikh Abubakar inshallah taala mujitu nashpa tawfik. Naam, assalamu alaikum.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Inao na hafayo
Ya Abdul Qadir Muhammad Hadir Baghdadi.
Abdul Qadir Muhammad.
Hadir Baghdadi.
Naam, igema.
Sheikh inakamila kiwa na hapo mingi baraka baraka ya position ni jalala fajru ofisho hapo.
Qur'ani chiwawe nayo tala pisha sio?
Eh. Eh.
Inshallah hiyo takujiba kesho jisa sura Abdul Qadir lata chilangalisa sura chibahithe jisa sura yiko lamna ya Qur'ani kul koyo kuondoka kudhiika lamna yayo huwa zinafanyowa na kila chintu che, lakini nidhamuze takuondoka takhiwisha inshallah yo Qur'ani chiwayo weka kako mara habumosi tindishire huko mtu mwingine takhadira kumanfaatira kuma sura fulani hata sura fulani na khadira kumanfaatira takhadira kwa aina kumanfaatira kisa tena, lakini izokhtalowa pishowa na ijeze kiwa mathali zistahamishire itirangishire na khadira kumanfaaka Chilatoa itakutukanti wantu ambao takuije takudhika zaidi shitakurangala hizo ndira gani inshallah, shitakurangala kauli za wanazuoni ndira zayo yo Qur'ani hiyo jisahau kuhafidhika.
Eh. Eh.
Kesho inshallah taala takuwa nakupa majibu zaidi inshallah.
Inshallah, inshallah.
Inshallah shtakhtara simu moja akhiri shtakhtaro wakati umalize telefano moja shtakhtaro takuwa tumalize barnamiji yetu ka hapa inshallah taala. Enda halo, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Inao na hafayo
Ina Umar Ahmed.
Umar Ahmad sio na hafa
Safawadin.
Sakhawuddin gema Umari sualio
Suali muntu ibayo sirenia masku nawe somo.
Umar Ahmed sio muntu lasire nia takuleta nia ondosheri tarawehe
Ando tarawe.
barabara. Ahsanta, inshallah la tajibu hiyo tumalize barnamiji yetu leo tukachimalize inshallah. Shukran. Hiyo akhuna Umar Ahmad na kuhada chwa muntu ondoshere lasire nia masku takuleta nia isa tena na kuwaye somo yiko Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man lam yubayyit siyama fala siyama lahu kama qala sallallahu alaihi wasallam, muntu chiza kulala na nia somo tayiko isa tena, lakini nia nakambilowa siwo sharti kuondoka kwa dana weitu soma ghadin an ada hiyo kwa ada sio hiyo talaffudhu biha kitu si ni sunna. Kwa hiyo sunna inakuondoka na mkumbusha qalbi kwa mikesho na kufunga. Ama chiwawe ondosheka usinzizini enzere jile tarawihe na iwa hondoki illa kwawe na kuja tarawihe kwawe tafunga, hiyo ni nia tayari, hiyo ni nia na somoyo yiko tamushaka. Ama yingine usulowa muntu tirania tangu manzo wa Ramadhani kuwami na khtirania kumqalida Imamu Malik kuwami mezi wa Ramadhani mzimawe kuwami na kufunga. Isa tena hata siku yawe takuwa gafiro rivero takuwa iyo somo yoiko, lakini chiwawe tukutirania wala tukuondoka kwenye fanya shitendo na kwenye kwawe na kufunga baadhi ya fijiri tukumbushirowe siku hiyo somo yo haiko kasasulo kurarania. Lakini chiwawe rashize iyo madhhabu ya Imam Malik hapo kwa moja tirenia mezi wa Ramadhani mzima wefunga isa tena somo yo yiko chiwawe tirenia hiyo ya mezi mzima we isa. Lakini kama madhhabu yitu Imam Shafi'i kila masku usulowa wawe na kurarania. Inshallah barnamiji yitu chinakumaliza hapa chimalizo mojitu na shtakabala mojitu nashfanya watu la silaha hori namulo na chisameha madhambi yetu siku ikumi na chintu kuna tano zisero ni muhimu zaidi nazo chidadharateni yimusku ya Lailatul Qadri mojitu nashikatabira inshallah. Kesho barnamiji yetu takinrayaya ka Radio Barawa ka lugha la Chimini inshallah taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.